Mimi naitwa Richard Amos, ni nakaa katika nyumba hizi hapa chini, na tukio lililotokea jana usiku kwa kweli nasikitisha sana. Jirani yangu alinipigia simu mida ya saa 8:30, akaniambia jirani, uko macho? Nikamwambia ndio, niko macho. Akaniambia tunaweza tukatoka nje kidogo? Nikamwambia kuna nini? Akasema kuna tukio limetokea huko nje. Nikamuuliza tukio gani? Akaniambia kuna Akwi amepigwa na chuma hapo, taarifa zinavyoonekana ni kwamba amekufa. Basi nikafungua mlango kwa sababu yeye huyo jirani yangu huwa anapaki gari hapa ambapo Akwi huwa analinda, na hizo gari anazopaki hapo huyo Akwi ndo huwa analinda hiyo gari yake. Basi baada ya kupata yeye taarifa hizo akabidi anipigie simu ili tuweze kuja kuangalia nini kilichomsibu huyu baba. Basi tukawa tumetoka ndani tukaja mpaka hapa eneo la tukio. Kweli kufika hapa tukakuta ule mwili wa Akwi umeshachukuliwa umepelekwa mochwari, na baadaye sasa tukaanza kuuliza ni nini kimetokea. Wale waliokuwepo wakatuambia kwamba huyu Akwi amepigwa na chuma kichwani. Tukauliza sababu ya kupigwa na chuma ni nini? Wakasema kuna dada mmoja alikuwa na ugomvi na huyo jamaa aliyempiga chuma. Sasa ule ugomvi ulianza mida ya saa 3 mpaka kuelekea saa 4, saa 5, saa 6 hivi. Basi akina Akwi na watu wengine wakaenda kumsaidia yule dada kwa ajili ya kumwepusha na ule ugomvi. Yule Akwi alimsaidia yule dada, na yule dada akawa ameachwa na yule jamaa akawa amekimbia baada ya kumsaidia. Basi yeye kwa sababu yuko kazini kwake akawa amerudi kwenye mazingira yake ya kufanyia kazi. Basi akaendelea na kazi yake kama kawaida, na yule dada akaendelea na mambo yake. Yule dada ikabidi apige simu polisi kutoa taarifa kwamba kuna mtu anamsumbua. Sasa maelezo yake yeye dada anasema kwamba baada ya kupiga simu polisi, polisi walimwambia mkimuona huyo mtu mkamateni. Baada ya kutoa hizo taarifa akaendelea na mambo yake. Sasa baada ya kusikia tena taarifa kwamba huyu ameuliwa, ikabidi tena wapige simu polisi. Simu ikapigwa polisi, na uzuri ni kwamba baada ya polisi kupelekewa ule mwili na wakaupeleka mochwari, polisi walikuja mpaka hapa eneo la tukio. Ilikuwa majira ya saa 8 kama na saa 9 kasoro hivi, askari walikuja. Baada ya kufika hapa eneo la tukio wakakuta kweli tukio lilikotendekea ni pale. Basi kulikuwa hamna namna yoyote. Sasa sisi ikabidi tumbane yule dada kwa sababu yule dada alisema kwamba huyo mtu anamfahamu. Tukamuuliza huyo mtu unamfahamuje? Akatoa taarifa akasema huyo mtu namfahamu, ni mpenzi wangu. Ni mpenzi wangu, niko naye kwenye mahusiano muda mrefu, lakini sasa ameniletea shida, na ameniletea shida kuanzia mida ya saa 3 kuelekea saa 4, saa 5. Kwa hiyo mimi nikaona siwezi kuvumilia, na amekuja mpaka hapa nyumbani kwangu, amekata nyaya za umeme, amepasua barubu. Kwa hiyo inavyoonekana ni kama alidhamiria kunifanyia tendo baya. Sasa katika kupiga kelele ndo na yeye akawa anasema napiga simu polisi, napiga simu polisi. Baada ya hapo sasa hatukujua alikoenda. Baadaye tena dada anavyoeleza sasa, yule jamaa akawa amerudi. Alivyorudi akawa anabomoa dirisha lake sasa ili aweze kuingia ndani. Ndo sasa akampigia jirani yake simu, yule jirani yake alivyokuja yule jamaa akawa amekimbia. Sasa baada ya kufanya tukio kule akawa amekuja mpaka hapa, watu wakasema mbona ndo huyu ana chuma? Hiyo chuma ilikuwa ni zile bomba kama ya nchi mbili hizi wanazoweka kwenye nyumba kwa ajili ya kupokea umeme mkubwa wa kuingia kwenye mita. Basi ile bomba ndo akawa amempiga nayo. Watu walivyoona kwamba ndo huyu ameshikilia ile bomba wakamkimbiza. Walivyomkimbiza akala hiyo chocho hapo hapo mashineni hapo, akala chocho akakimbia huko kwenye nani, kwenye mamigomba huko. Sasa yule jamaa aliyeokota ile bomba akamrusha na ile bomba, alivyomrusha na ile bomba, ile bomba ikaenda ikamkita kwenye miguu, akawa ameanguka kwenye mchanga. Ile wamekimbia kumkamata, akawa amewachenga, ameingia kwenye migomba. Sasa pale kwenye migomba ndo alipotea, tuwezi kujua alielekea wapi na ilikuwa kuwaje. Basi baada ya hapo ndo polisi wakaja, tukasema hamna, itabidi sasa turudi kwa yule dada tupate maelezo ya kutosha, kwa sababu dada amesema ni mtu wake, anaweza kuwa ana feedback kamili za kutusaidia. Tukarudi kwa yule dada tukambana, tukamwambia hebu tueleze huyu mtu ukoje, naye ndo akatuhadisia tena mwanzo mpaka mwisho. Tukamwambia una namba zake za simu? Akasema ninazo. Akatupatia zile namba. Baadaye tena tukamuuliza kama ana picha zake, akasema picha yake ninayo. Tukamwambia hebu tuonyeshe hiyo picha. Kweli akatuonyesha ile picha tukaiona. Basi sasa baadaye polisi walipotoka na kuja na wale ambao walipeleka mwili kule hospitali, polisi wakasema basi ngoja twende na huyu dada atatusaidia. Wakawa wamemchukua yule dada, askari wakawa wameenda naye mida ya saa 9 hiyo. Sasa sisi tukaona hamna namna, tukabidi tukalale kwa sababu tayari kesi imeshafika mikononi mwa serikali, hatukuweza kuongea mengi zaidi ya hayo. Kwa hiyo tukio ndivyo lilivyokuwa na hali ndivyo ilivyotokea. Kwa haraka haraka huyu mzee ni mtu mzima na umri wake nafikiri kwenye miaka 50 hivi, 40 kitu mpaka 50 hivi. Ni mtu mzima tu, huwa anajishughulisha na vibarua vyake vya aina tofauti tofauti. Yaani ni mtu ambaye maisha yake hayachagui kazi inayokuja. Lakini ukiangalia huyu kijana aliyefanya hili tukio kwa umri wake ni kuanzia miaka 30 na kwenda mpaka hata 40 haifiki. Kwa hiyo kwa hali kama hiyo Sio kwamba ni mtu mzima sana wa kusema kwamba amefanya tukio, ni kijana ambaye labda haelewi, ni mtu ambaye anajielewa. Hatuwezi sema ni nini kilimpata mpaka kufikia hatua ya kuamua kumpiga huyu. Chanzo ndivyo inavyoonekana kwamba alienda kusuluhisha, maana usuluhishaji walikuwepo watu wengi. Sasa kama walisuluhisha watu wengi, kwa nini tu huyu mtu mmoja? Na hata katika tukio lilivyotokea wakati wa kupigwa walikuwa wawili wote, lakini yeye alichaguliwa tu mmoja ndo akampiga kichwani. Mwenzake anakuja kushtuka baada ya kusikia mlio wa chuma, ndo anaona mbona mwenzangu sasa damu zimeshatoka. Wakati anapiga kelele sasa watu wengine watoke kumsaidia. Watu wa hizi room za hapa pembeni walivyotoka ndo yule akawa amekimbia, lakini alimface mtu mmoja tu, na wakati walikuwa wote wawili sehemu moja.
Ni Violet Sebastian Kimambo. Kwa kweli naumia sana kwa kifo cha huyu mpendwa wetu Akwi. Ni mlinzi wa mtaa, sio binafsi, sio yani ni mtu mkarimu kwa kweli. Nikitoka nje saa 10, saa 8, saa ngapi ndo mlinzi wangu. Ndo mtu wa kila kitu nje, viti vyangu vya kwa ajili ya kijiwe changu. Akimaliza anaenda kanisani Morning Glory. Kwa kweli nimeumia mno. Kwa kweli nimesikia tetesi tetesi kwamba alienda kuamua mtu na hawara yake. Katika kurudi katika lindo lake, nadhani yule mtu ndo alimwekea kinyongo. Akamfuata kwenye kijiwe hapo na kumpiga nondo ya kichwa na kumua. Basi kwa kweli ni mtu, yani tumepoteza mtu mzito sana. Kwa kweli. Ni mkarimu, akiona watu wanagombana anajua kuamua. Kijiwe ni cha vurugu, wako madereva toyo, wako wabeba vitu, yani kama mzigo mzigo, wakigombana tu kidogo anajua kusema nyamazeni. Na ka ofisi kangu kadogo kaduka hapo ndani.